Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkazi wa kijiji cha Nyamirembe wilayani Chato, Bashiru Manampa maarufu kama Trump wa Chato, amesema yupo tayari kuondoa shughuli zake katika kisiwa cha Magufu ili kupisha hatua ya serikali kukilinda na kukihifadhi kisiwa hicho. Trump huyo wa Chato alitoa kauli hiyo jana mbele ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba alipotembelea kijiji hicho na kisiwa cha Magafu wakati wa ziara yake kukagua hali ya mazingira ya mkoa wa Geita. Mkazi huyo ni miongoni mwa wamiliki waliokuwa wakiishi na kufanya shughuli zao mbalimbali ikiwamo ufugaji katika kisiwa hicho cha Magafu ambacho kimezungukwa na mazalia ya samaki.
Nimeishi vizuri tukiwa watu watatu na bwana mmoja anaitwa Abdu. Mule ni pazuri kabisa. Tena mnavyosema vivutio vya utalii. Mule na mimi nakubali kabisa, panakubalika na tunaweza tukapata maendeleo katika serikali ya kijiji cha Nyamirembe. Kwa sababu hata kama wanapita watalii, labda huwa kuna kafungo nako mega mega kidogo.
Lazima.
Ila kwa sababu nimesikia tukio zuri kwamba serikali au halmashauri yetu itaandaa yani fungu maalum la kufanya doria mle. Kweli kwenye mazalio ya samaki pale kuna samaki wengi, kwa sababu kuna sehemu moja inaitwa Rukerege. Wavuvi wanajua sehemu ya mwamba mwamba, sato wamejaa pale.
Kwa upande wake, Makamba ameeleza kufurahishwa na namna wananchi wa Nyamirembe walivyoonyesha utayari na utashi wa kutaka kisiwa hicho kilindwe na kuhifadhiwa kwa maendeleo ya Chato.
Tumekuja Chato kwa maombi ya halmashauri ya wilaya ya Chato kwamba wao wangependa kisiwa hiki kihifadhiwe, kisiwa cha Magafu, kwa sababu kwanza ni chanzo kikubwa sana cha mazalia ya samaki. Kisiwa kizima kimezungukwa na mazalia ya samaki ambao ndio zao kubwa la uchumi na biashara kwa watu wa mwambao wa ziwa Victoria, na kwamba kumekuwa na hatari kubwa ya uvamizi wa kisiwa hiki kwa ajili ya watu kukaa, kulima, kufuga, lakini vile vile kuvua kwa kutumia sumu na hivyo kuharibu mazalia ya samaki na kupunguza samaki wanaoingia sokoni na hivyo kuongeza bei na kuathiri vipato vya watu wengi. Tumekubaliana kwamba wataalam wa ofisi ya makamu wa rais watarudi hapa baada ya wiki tatu ili kuzungumza na kwanza tutaenda ofisini kutengeneza mpango wa namna ambavyo tunaweza tukahifadhi eneo hili, na baadaye watarudi kukaa na uongozi wa halmashauri ili tukubaliane mwendo, kwa sababu sisi tunaamini kwamba eneo hili ili lipate uhifadhi ambao ni wenye tija na wenye ufanisi na wa uhakika, lazima ushirikishwaji wa jamii zinazozunguka eneo hili uwepo. Lazima utayari wao uwepo, lazima utashi wao uwepo. Sasa tulipata bahati ya kuzungumza na wananchi, tumeona hiyo, tumeona kwamba wako tayari na tumeongea na viongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na baadhi ya viongozi wanaonyesha ni jambo wanaolitaka.
Trump huyo wa Chato amepewa jina hilo kutokana na umaarufu wake na umiliki wa vitega uchumi mbalimbali ikiwemo boti zaidi ya 10 kwa ajili ya uvuvi.